Shughuli ya usambazaji vitabu kwa wanafunzi wa gredi ya saba inaendelea katika kaunti ya Kisii huku shule nyingi zikisubiri walimu ambao serikali iliahidi kuajiri kufunza sekondari msingi. Idara ya elimu huko Kisii imebuni kamati ya kushughulikia changamoto wanazopitia wazazi wakati huu wa mpito.
Siku ya pili sasa baada ya wanafunzi wa gredi ya saba kufungua shule, wazazi na walimu wakuu kaunti ya Kisii wako mbioni kufanikisha usajili wa wanafunzi wa sekondari msingi. Shughuli hiyo ikipigwa jeki na kuwasili kwa vitabu vya gredi ya saba katika kaunti ndogo ya Kisii ya Kati. Katika shule hii ya msingi mjini Kisii, walimu wakuu wamewasili kuchukua vitabu ambavyo tayari vimewasili kutoka taasisi ya mtaala KICD. James Mitunda ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kisii.
We received the books for the junior secondary school, health education and physical education, and we thank the government for supporting us.
Aidha, serikali imefanikisha kutumwa kwa mwalimu mmoja katika kila shule ya msingi, japo kuna upungufu mkubwa.
The government also has provided us one teacher per school in public schools, in public primary schools. So we thank the government for that, and we still need more from the government so that these children can be comfortable and have a conducive learning environment.
Hali sawia ikishuhudiwa katika shule mbalimbali za umma kaunti ya Kisii. Katika shule ya Kari ambayo ina idadi kubwa zaidi ya wanafunzi wa shule za msingi, mwalimu mkuu anatuelezea utayari wao.
Yeah, the parents that are coming with junior learners need to come with their result slips because these children did an exam, read assessment, and they already have result slips. So we check and see whether they are valid, and we know whether they qualify. Then we give them space according to the space that we have.
Katika shule za kibinafsi pia matayarisho ya kupokea wanafunzi hao yamefikia kilele. Shule hii ya Imperial mjini Kisii ni miongoni mwa shule ambazo zinapokea wanafunzi kutoka shule kadhaa ambazo hazikuidhinishwa kutoa mafunzo ya sekondari msingi.
In fact, we have received a number of learners from the feeder schools, those who are not privileged to have the junior secondary school, and a number of them are already reported today, and some are reporting even tomorrow and the days to come.
Mkurugenzi mkuu wa elimu Kisii Pius Ngoma anasema kamati maalum tayari imewekwa kuhakikisha kwamba wazazi wameelekezwa vilivyo.
We have had some cases of some parents protesting why their schools have been downgraded. We had sub-county teams that were working on modalities of which schools are going to be feeder and which ones are going to be hosting centers. In the case of feeder schools, we hope and trust that parents will accept the decision of the sub-county teams, and where it is not possible, we will sit down and talk.
Wazazi nao wakiwa na hisia mseto.
According to me, everything is okay, and let them continue to improve more. So what we need is performance so that our learners, they can succeed in their exams, and we are praying for them.
Challenge ni maybe mambo ya vitabu hazikutoka on time, tununue mapema, but at least we got those, there's some books bado hazijapatikana.
Masomo ya sekondari bado hayajaanza rasmi huku shule nyingi zikisubiri walimu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis.